Tunayo hatuna? Na shughuli ni watu na watu ndio sisi. Sasa kabla sijaenda mbele sana, ngoja nimkaribishe mama shughuli kwa sababu ana mawili matatu ya kufanya. Zama, karibu sana.
Gundua bado mnacho kinyongo, si bure msingerusha madongo. Nimewagundua bado mnacho.
Jamani, mimi sina mengi ya kuongea. Kama mnavyojua, shughuli gharama, shughuli tumegharamikia. Atakayefanya fujo mimi na yeye namweka ndani. Umeelewa? Huu siku wa mchezo pesa. Aliyekula changu aje kulipa. Sina maneno mengi. Msiendelea.
Ah, yalikuwa maneno ya Madam Zama hayo. Lakini kama tunavyojua, kama ulichukua basi nawe urudishe. Sawa jamani? Yeah. Madam, naomba upumzike chini ili watu waweze kunini. Sasa kama ratiba inavyosema kwamba Momo anatakiwa kutunza. Karibu sana Momo. DJ, mlete Momo.
Tunaishi nao tu ila roho zao chafu,
Wanamwita Momo. Wewe tajiri kabisa Momo.
binadamu simuwezi, amejawa udhaifu kama funguo.
Eh, bwana we. DJ, DJ, DJ. DJ. Tajiri Momo umetisha kabisa, tajiri Momo umetisha, una baya. Sasa twende na ratiba zetu bila kupoteza muda. Kwa muda huu naomba nimkaribishe Madam Feti. DJ.
Zako wawe uongewi kwani, ati una ila moja usemi na majirani, sema na ila ya pili ukiombwa mfadhali, sema na ila ya tatu ikabwada kitandani, sema na ila ya nne mwenzetu mchafu ndani, kajenge kibanda kwenu we, kajenge kibanda kwenu watanijua hilo hilo.
Wewe. Anaitwa Madam Feti. Anaitwa Feti. DJ, DJ, DJ.
Shoga yangu, umesahau makubaliano? Naomba kwanza MC. Jamani, mtu akikupa 50,000 unampelekea shilingi ngapi? 200,000 kwa shilingi ngapi? Sijui nimempelekea kabati ya vyombo na sanduku juu, kaleta 100,000 inahusu. Kula na kulipa sherehe, kula na kulipa. Ulipokea vizuri, hakika
Jamani, sina shombovu hivi ninavyoongea hapa, mzigo uko njiani unakuja na gari. Sina mapamba.
Sasa labda tukusaidie nini?
Habari zenu.
Salama.
Habari zenu tena. Ona madam, sijui tunaweza kuongelea pembeni hapa.
Ushanivuruga, ongea baba.
Yani gari lile mimi ndo nilikuwa na gari. Umeona? Nilikuwa na gari.